Lakini moja kati ya story ambayo imetrend vibaya sana na imemfanya mtu mzima Jaivah kwenda mbele mbele kabisa ni Jaivah kuwa most Shazammed song in Nigeria. I say Jaivah anakinukisha sana kule kwa Waipopo, yani anawakimbiza vibaya vibaya, yani wamepoteana kiufupi. Na hiyo ilikuwa ni story kubwa sana kwa Jaivah na ni mafanikio makubwa sana kwa sababu tuliona Jaivah venye alianza na nini anafanya. Watu like kama walikuwa hawaelewi msauti na nini, lakini msauti mwanzano amekuwa most Shazammed in Nigeria. Ni bonge moja la mashavu I say, na shout out sana kwa Jaivah. Lakini pia kitu kingine this week pia kimetokea kwa Jaivah, haikuwa kitu kizuri sana kwa sababu ni ngoma ambayo imepata nafasi ya kuwa most Shazam in Nigeria, ndio ngoma ambayo pia imeingia kidogo kwenye matata, kidogo kwenye matatizo ambayo actually sio matatizo ambayo yanamuaffect Jaivah kwenye huo wimbo wake, lakini ni kitu ambacho hakijampendeza Jaivah, la pia hakijawapendeza watu wengi. Ni baada ya hiyo ngoma yake kusikika ama kutumika kwenye video ambayo ilikuwa inafanya vitendo vya udhalilishaji kwa mtoto wa kike. Kwa hiyo Jaivah kile kitu hajapenda kabisa na akasema hichi kitu siwezi kukifumbia macho. Hicho kitu bana Jaivah amesema hawezi kukifumbia macho na amesema atafungua kesi dhidi ya wale ambao wameitumia ule wimbo wake wakati wa kufanya udhalilishaji kwa mtoto yule wa kike. Of course ni sad sana, inasikitisha sana, na mimi niko pamoja na Jaivah. Yaani mwanangu, kama unawafungulia kesi wafungulie, lakini Spotlight pia tukaona sio mbaya, tumvutie waya kwanza mwanetu, tumuulize sasa huu mchakato wa kuwafungulia kesi, hii kesi imekaaje kaaje, vipi, atawapata wapi, itakuwaje? Kwa sababu tayari inavyosemekana wapo kwenye mikono ya sheria. Kwa hiyo yeye ataenda kwenye vyombo vya sheria ama kuna utaratibu ambao Jaivah yeye ataufuata. Jaivah huyo hapa anatuambia.
Uzuri, hivi vitu vinaenda kisheria na nadhani jamhuri imeweza kuwachukulia hatua watu ambao wamehusika na hicho kitu. Hanscana pia ni kati ya watu wangu wa karibu sana, ni mtu ambaye tumekuwa tunafanya kazi muda mrefu. Kwa sometimes inapotokea tukio anaweza akanitafuta au mimi nikamtafuta na tukadiscuss vitu fulani, umeelewa? Kwa hiyo kati ya discussion zetu ilikuwa ni kuuliza au kuulizana, kujuzana kwamba tukio kama hili inaweza ikawa vipi, ikawa unaona. Lakini sasa kwa kuwa mwisho wa siku pia nimejua nini kinatakiwa kifanyike, lakini pia jamhuri kama hii ya Muungano wa Tanzania imeweza kuchukua hatua. Bado tunasikiliza tujue hatima yake itakuwaje, lakini all in all sio kitu kizuri sana. Unaona, inawezekana kuna watu wengine wanaweza wakafikiria masiara au utani, ni kitu kimemkuta mtu ambaye labda ni dada au mtoto wa mtu, unaelewa. Kwa hiyo ni kitu kibaya, mimi mwenyewe pia nakikemea sana, na inawezekana ngoma yoyote, nyimbo yoyote ingesikika, lakini inawezekana ngoma yangu imesikika at the wrong time at the wrong place, unaelewa. Lakini kwa kuwa inafanya vizuri ndio maana inawezekana hata kusikia kwa sababu ilikuwa inachezwa pale. Lakini mimi wala muziki wangu hatusupport au sisupport vitendo vya unyanyasaji kwa hali yoyote ile. Kwa hiyo naomba ieleweke hivyo, na wala mimi sijafurahia wala siwezi kufurahia na hilo jambo.
Spotlight.